Leo ni tarehe 26 mwezi Juni ambapo kila mwaka duniani kote hutumia siku hii kupinga matumizi ya dawa za kulevya ambazo zimeathiri vijana wengi na kupoteza nguvu kazi. Tanzania ni nchi mojawapo iliyokumbwa na janga la madawa ya kulevya, kwani takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa takribani watu 200,000 hadi 350,000 wamekumbwa na janga hili, ambapo waathirika takribani 30,000 hutumia dawa za kulevya kwa njia ya kujidunga. Je, jamii inawachukulia vipi waathirika wa madawa haya?
Yaani jamii ni wao katika muonekano wao, lakini kwa watu wanaokunywa methadone sasa hivi tumebadilika. Lakini wao wanatuchukulia kama sisi wavuta madawa kulevya, tunakunywa dawa lakini wanatuchukulia bado wawezi, bado walevi wa madawa, lakini tunakunywa methadone na methadone inatusaidia, na vile vile tupo kwenye muonekano mpya tofauti na kipindi kile tulivyokuwa mateja. Yaani kwa serikali na waomba kwa wale wanaoingiza basi wachukue hatua, waziwe kabisa, yani wasiingize, kwa sababu sisi tushaharibika, sisi na hadi watoto wetu wakaharibika na madawa.
Mateja kwenye jamii mara nyingi huwa wanaonekana kama muda wote wanakuwa ni wezi, lakini sio wote ambao ni wezi. Wengine huwa wanatumia tu, lakini sio wezi. Isipokuwa sasa inapofikia muda ambapo teja anakuwa anakosa pesa labda ya kununua yale madawa, ndipo anakuja kushawishika kuingia kwenye wizi.
Wakili TV ilitaka kujua chanzo kilichowapelekea waathirika hao kujiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Ni ajira tu sana sana, kwa sababu tunakuwa tunakaa sehemu ya maskani kwa sababu ni tunakosa ajira, ndio maana tunakuwa tunaingia kwenye mambo ya madawa ya kulevya. Na miaka kama mmoja na nusu tangu niingie kwenye madawa.
David na Mary wanawashauri vijana hao kuachana kabisa na matumizi ya madawa hayo.
Siku ya leo napenda kuongea na kuhamasisha vijana wenzangu tuwe makini katika swala zima la ili janga la madawa ya kulevya. Tujishughulishe na biashara ndogo ndogo. Pia tumkumbuke Muumba wetu na tuwe bize na kazi tu tofauti tofauti.
Na washauri vijana waache madawa ya kulevya, sio mazuri, yanaathiri sana uchumi wa Tanzania pamoja na nguvu kazi ya vijana. Wanatakiwa waache ili watafute shughuli za kufanya ambazo zitawasaidia kiuchumi. Mimi nashauri serikali iendelee kufuatilia hawa watu ambao wanaleta madawa ya kulevya katika nchi yetu, kwa sababu vijana wetu wengi wanaharibika kupitia madawa hayo.
Wakili Abdalla Gonzi, mbobezi wa masuala ya sheria, anatoa ufafanuzi wa masuala ya kisheria juu ya wauzaji na watumiaji wa madawa hayo.
Mimi naitwa Abdalla Gonzi, mimi ni wakili na ninafanya shughuli za uwakili katika law firm. Zamani ikiitwa Law Guards Advocates, sasa hivi kunaita Jebrand Gonzi Advocates. Na pia ni mhadhiri wa sheria. Wakati tunaadhimisha leo siku ya kupambana na madawa ya kulevya, niseme tu ya kwamba tunayo sheria Tanzania, na kwa mujibu wa sheria zetu ni kosa kubwa sana, ni miongoni mwa makosa ambayo hata dhamana ni shida kupata, ni kosa la kutumia au kusafirisha au kuzalisha au kukutwa na madawa ya kulevya. Kwa ujumla, sheria ya madawa ya kulevya inaangalia watu, inawaadhibu watu wafuatao. Kwanza kuna watumiaji. Kutumia dawa za kulevya ni kosa la jinai na kuna adhabu kubwa tu zinaanzia faini mpaka vifungo, na kwenye vifungo zinakwenda mpaka kifungo cha maisha, mpaka miaka 30 jela, mpaka kifungo cha maisha. Kwa ni adhabu kali, na faini zinakwenda vivyo milioni 5, utakuta milioni 200 mpaka ni bilioni. Kwa hiyo kuna faini kubwa tu zimewekwa. Kwa hiyo kuna watumiaji. Ila kwa upande wa watumiaji, sheria inasema kwamba kama mtu huyo amekutwa na madawa ya kulevya ambayo anayatumia yeye mwenyewe kiwango kidogo, basi adhabu yake inaweza ikawa ndogo kidogo. Yaani msafirishaji au mzalishaji ana adhabu kubwa zaidi kuliko mtumiaji.
Na haswa mtumiaji ambaye amekutwa labda na gramu 1, gramu 2, sijakamatwa na bangi gramu 1, 2, si kwamba anaachwa, anaadhibiwa. Ila sheria inaangalia madhara ya huyo mtu anamiliki, ana possess, ana madawa kiasi gani, ya thamani gani, na ana madhara makubwa kiasi gani. Alafu kuna wasafirishaji. Wasafirishaji hao ni yule ambaye amekutwa na madawa ya kulevya lakini kwa lengo la kutoka kwake kuyapeleka kwa mtu mwingine. Inawezekana kutoka kwake kwenda kwa mtu mwingine ndani ya nchi, ama kutoka kwake kwenda kwa mtu mwingine ikiwa ni nje ya nchi. Imradi ni msafirishaji. Huyu pia anaadhibiwa. Alafu kuna mzalishaji. Sasa mzalishaji, ukumbuke madawa ya kulevya haya baadhi yake yanazalishwa na kemikali, baadhi yake ni mimea tu asilia. Kwa hiyo ukikutwa unazalisha au ukiwa ni mzalishaji wa madawa ya kulevya, yawe ya viwandani, yawe ya kemikali au yawe ya mimea asilia kama vile bangi, mirungi, miraa na mimea mingine ambayo inaleta madhara kama yale mengine ya madawa ya kulevya, pia unahesabika ni mzalishaji na una adhabu. Na pia kuna wengine ambao ni watunzaji, yani mtu anawatunza watu wanafanya shughuli hiyo labda kwenye godown lake au kwenye ofisi yake, kama vile ni mkubwa alafu ameweka watu wanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo hao wote sheria inawaadhibu, na kusema kweli adhabu zake kama nilivyosema pale mwanzo zinaanzia kwenye faini ya mamilioni ya pesa, adhabu zake zinakwenda kwenye vifungo, adhabu zake zinakwenda kwenye kupigwa, kwenye kutaifisha mali. Yaani mali za mtu anayehusika na makosa kwenye sheria hii zinaweza kukamatwa zikataifishwa zikawa za serikali au zikauzwa na pesa ikiingia serikalini. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayenufaika na uhalifu wake mwenyewe.
Nini wito wa wakili kwa mamlaka husika za kupambana na matumizi ya dawa za kulevya nchini Tanzania?
Sheria bila usimamizi mzuri haiwezi kufanya kazi. Tutaishia tu kuwa na sheria nzuri imeandikwa, lakini sheria haijisimamii yenyewe. Inahitaji binadamu ili kuweza kuisimamia. Kwa hiyo kama mtu amepewa mamlaka ya kusimamia utekelezaji wa sheria, inabidi atimize majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kwa uaminifu na kwa upendo kwa nchi yake. Maanake unajua madawa ya kulevya yanaua jamii, yanaenda kuharibu kizazi, yanaenda kuharibu uchumi wa nchi, yanaenda kuharibu future, taifa la kesho, vijana. Kwa hiyo utajikuta tuna taifa la watu ambao ni hohehahe, hawana elimu, hawafanyi kazi, tutakuwa nchi maskini. Kwa hiyo mtu ambaye amepewa mamlaka ya kusimamia kwa kweli masuala ya kupambana na madawa ya kulevya ana wajibu wa kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa kama ilivyo, pasiwe na mianya ya rushwa, upendeleo, hofu. Na kwa kusema kweli, sheria inawalinda vizuri sana wa maofisa wanaopambana na madawa ya kulevya. Wana mamlaka makubwa kabisa na wamefanywa wawe huru.
Kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya ni jukumu la kila mtu. Kwa elimu nyingi juu ya masuala ya sheria, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Kote huko tunapatikana kwa jina la Wakili TV. Kwa heri.